Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kuwa mahali hapa siku hii ya leo nikiwasilisha bajeti yetu kama nilivyofanya awali asubuhi, na sasa nahitimisha.
Simu yako nchiki na nini?
Naomba kuhitimisha hoja yangu ili bajeti hii iweze kupitishwa kwa ajili ya kwenda kutekelezwa. Kipekee nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kuniamini na kuniamini pakubwa sana kuja kuanzisha hii wizara ambayo awali ilikuwa haipo, lakini akaona umuhimu wake kwenye majira ya nyakati za sasa, akasema ianzishwe na akanileta mimi, na nimeweza kwenda nao miaka 4 akiendelea kuniamini hadi muda huu ambapo nakuja kuwasilisha bajeti hii kwa mara ya 4 hapa. Sio kazi yangu peke yangu, ni kazi yetu sote. Tumekuwa tukija humu tukipata miongozo, maelekezo yenu waheshimiwa wabunge, tumekuwa tukipata maelekezo ya kamati pamoja na wadau wengi wa maendeleo hadi kuipambanua sasa inaeleweka pakubwa, kiasi kwamba najivunia kupata sasa maswali mengi tunapokuwa tunakuja kuwasilisha hotuba zetu hapa, kinyume na miaka iliyopita ambapo maswali yalikuwa machache sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niliwashukuru viongozi mbalimbali asubuhi, naomba nisirudie shukrani zangu zisajiliwe kama ambavyo niliwasilisha kwenye muhtasari wa bajeti yangu asubuhi.
Yeah? Mimi kuna kitu nilikuwa naangalia. Kuna kitu nilikuwa naangalia.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kipekee niwashukuru wabunge wote ambao wametoa michango yao siku hii ya leo jioni. Ningeweza kuwasoma wote, wako 17 wamezungumza, lakini wengine wamenipatia kwa maandishi. Inawezekana nisiweze kuhitimisha kujibu hoja zao zote, kufafanua, lakini niseme tumezipokea, tutazifanyia kazi na nawahakikishia tutazileta kwa maandishi ili ziweze kuwa kumbukumbu sahihi za michango yao kwa siku ya leo. Nishukuru kamati yangu ambayo imeleta hoja karibu 10 za kamati, nazo vile vile tutazifanyia kazi na kuziwasilisha kwa maandishi endapo sitafanikiwa kuzijibu zote. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo kama utangulizi, hoja ambazo zimewasilishwa hapa ni nyingi. Mheshimiwa Naibu Waziri ameanza kuzizungumza zingine awali, na mshukuru sana, nami naunga mkono majibu aliyoyatoa na kumpongeza sana kwa ushirikiano wake. Nitapita kwenye baadhi ya hoja, naweza nikarudia alizozisema kwa nia njema ya kuendelea kuongeza, kujazia na kufafanua zaidi yale yote ambayo yamesemwa hapa. Hoja kubwa ambayo imejitokeza kwenye mjadala wetu huu wa leo wa jioni ni swala zima la maadili, na hii ni hoja ambayo imeendelea kujitokeza kila tunapokuja hapa kuwasilisha hotuba zetu, na mmekuwa mkitupa miongozo na maelekezo na michango mizuri sana ambayo imekuwa ikitusaidia kwenda kuboresha utendaji wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, muda tu ni mdogo. Awali ya yote, naomba kupitia bunge lako tukufu niweke kumbukumbu sahihi ili tuweze kwenda vizuri na hoja yetu hii inayohitimisha. Huu mmomonyoko wa maadili ambao tumekuwa tukiusema kila siku, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niseme machache kupitia mwongozo wetu wa taifa wa maadili na utamaduni wa Mtanzania, ambapo kuweka kumbukumbu sahihi mwongozo huu, wizara yenye dhamana ni Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa sababu gani? Maadili yetu ni zao la tamaduni zetu tulizozirithi na mila zetu. Hivyo wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri, Wizara ya Maendeleo ya Jamii na wizara zingine. Sisi sasa ni washirika katika kuhakikisha kwamba jamii inapata mwongozo huu na kuutumia, lakini haiwezi kupata mwongozo huu kama hauwezi kupita kwenye mashineri za serikali ambazo sisi wote humu pia ni wahusika. Lakini kabla sijasema vizuri kuhusu mashineri hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, maadili yametafsiriwa hapa Kwamba ni tabia njema,
Wewe mzee wa Buzabuza. Ah, shwari mwanangu, niko mjengoni sasa da, natoka wanachelewa kutoka.
misingi, kanuni na taratibu zinazofuata mienendo inayokubalika katika jamii ambayo inaongoza uhusiano katika makundi ya jamii husika, na maadili yanamtaka mtu kufanya kitu kilicho sahihi mahali sahihi kwa wakati sahihi.
Ah, kama kawaida sinamsikia waziri anaongea hapa. Sinamsikia rais, eti rais na waziri anaongea. Eh, sasa hapo anyway poa, haina noma. Alafu jana nilikupigia wewe simu kupokea
Kimsingi, maadili ni zao la mila na desturi za utamaduni wa jamii inayohusika.
usiku.
Mwisho wa kunukuu.
Eh, sasa
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa msingi huo, kisa mkasa cha swala zima la maadili kumomonyoka ni malezi ya watoto wetu huko kwenye familia.
nipigie hesabu basi ya nondo za kule za kupandisha nani zile. Za kupandisha kule mbele pale.
Tunawaleaje?
Mpaka msingi ujengwe.
Sisi wote ni wazazi. Kwa bahati mbaya tumekuwa na watoto ambao hawana malezi mazuri, na wenyewe wamebarikiwa kuzaa watoto, wameendeleza kukata ule mnyororo wa maadili kwa sababu hawakurithishwa na wenyewe hawawezi kuendelea kurithisha.
Sasa tunasimamisha kwanza alafu msingi unakuja kujengwa. Ah. Pale tofali ngapi sasa?
Lakini dalili zake ni nini? Dalili zake sasa ni mabaya yote tunayoyalalamikia sasa hivi humu ndani na siku zote: ubakaji,
Ko pale tofali ngapi?
Abraham.
ulawiti, sanaa mbalimbali mbaya,
Safi tu kwako.
Eh.
hizi cyberbullying ambazo zimekuja na utandawazi
Niko Makole hapa.
Tofali 250 kwa moja ya kule mwanzoni mbele.
zinazompa mtu asiye na maadili ambaye hakurithishwa tabia njema ujasiri wa kufanya vitu vya vibaya ambavyo
Eh, niko hapa Kinambabili.
Ah.
hawezi kufanyia mama yake na baba yake
Eh, unaweza ukaja tu hata.
Basi poa, haina noma.
waliomzaa.
Ngoja basi nikitoka hapa nikupigie.
Hapa pamebaki tu wawachukue wazazi wao waliowazaa wawacyberbully.
Ah.
Kama wamekuwa na ujasiri wa kwenda kufanya cyberbully kwa kiongozi hadi wa taifa na kiongozi namba moja wa taifa, huu ni ujasiri mkubwa utokanao na malezi mabovu kwa baba zao, mama zao, babu zao na bibi zao.
Oya. Hey.
Hili hakika ni janga. Mheshimiwa, haya masuala ya mavazi mabaya, watoto kunengua viuno yametajwa hapa, huduma za mafundisho ya baadhi ya dini au baadhi ya viongozi wa dini ambao yamekuwa ni tata.
Da. Simuona hiyo waya ilikuwa yupo kwenye kompyuta hapa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ilikuwa inatumika. Sawa?
Yote haya ni zao la mmomonyoko wa maadili na malezi mabovu kwenye msingi wa familia.
Lakini mimi sasa ndo nanifelisha sasa. Anyway, poa.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo, nini tunacho sisi katika mapambano haya? Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ni nchi mojawapo nzuri sana katika kutengeneza sera, katika kutengeneza miongozo na kutengeneza mikakati. Lakini lazima nikiri hapa, na nyinyi ni mashahidi, mashineri yetu ya serikali, wizara hizi za sekta, ni kutengeneza miongozo, ndio kama hii hapa. Mwongozo mwingine ndio nimetoka kusoma, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mwongozo mwingine ambao unahusiana na masuala ya malezi,
Hawa jamaa wamepiga picha nyingi humu.
Sawa wanafunzi?
Eh.
uendeshaji wa vikundi vya wazazi vya malezi na matunzo ya mtoto wa Mei 25.
We seti tu za ndani bana. Piga tu za ndani, za nje tuachane nazo zingine.
Tuna viongozi vya miongozo ya malezi na makuzi ya maendeleo ya awali ya mtoto kwa kuzingatia dini mbalimbali.
Za ndani hazifai, yaani za ndani zinavaa hazigusi. Yaani hazifai kabisa yani.
Hii hapa. Mheshimiwa, tuna kitini cha wawezeshaji kuhusu majadiliano ya mila na desturi.
Yaani hazifai kutengeneza mwanga unapiga kwa noise.
Hii hapa. Lakini sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mkakati kabisa wa kutokomeza ukatili ambao ni zao la mmomonyoko wa maadili kitaifa kwa wanawake na watoto, watoto wa kiume na wa kike.
Na noise. Sasa mwanga tunagusa tunaona naomba angalie picha kama hizi.
Hivyo hivyo.
Yaani hizi hapa natengeneza mwanga.
Lakini kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali tuna miongozo vile vile na mingine sijaibeba.
Hivyo hivyo kaka. Unatakaje? Hivyo hivyo.
Shida yetu ni wapi? Kwa uzoefu wangu wa kufanya kazi
Ni mbaya hizi picha.
Ah, wewe hivyo hivyo babu, yaani na nikipiga pia.
serikalini miaka yote mpaka nimekuwa mbunge, tumetengeneza sera ya decentralization by devolution, ambapo mamlaka za tawala za mikoa, serikali za mitaa, tumepeleka wataalamu kule. Tunao maafisa utamaduni tumewaweka pale, makastodian wenye dhamana ya masuala ya maadili.
Hivi Gwajima ndo anahitimisha.
Tunao wataalamu wa sheria, wa maendeleo ya jamii wanaoshughulika na habari, kila mtaalamu yuko kule.
Kompyuta ingekuwa ina start.
Changamoto yetu moja ambayo naomba niikiri hapa ili tushirikiane, miongozo hii huenda katika baadhi ya maeneo inawekwa kabatini, lakini tunayo mashineri yetu ya serikali za mitaa
Hii tabia wenyewe
Shauri zangu.
inayoendesha vikao rasmi ambavyo vinaanzia ngazi ya kata wa DC na waheshimiwa wabunge na madiwani ambao ni madiwani kule kwenye kata ndio wenye viti. Tuna kamati Za baraza la madiwani na tuna full council. Nimefuatilia, nimeona mheshimiwa, vipaumbele vya ajenda mbalimbali bado ni changamoto. Ili tuweze kutoka hapa tulipo, tufikirie hata kuja na sheria ya maadili sasa, ambayo sheria hiyo sasa itatekelezwa na kufungamanisha mambo yote ya maadili huko mbele ya safari. Lazima tukubaliane kufanya ajenda ya maadili na mmomonyoko wa maadili kipaumbele katika halmashauri zetu, kwenye majukwaa yetu rasmi ya kuweka ajenda za vipaumbele mezani. Vinginevyo utamkuta afisa utamaduni anafanya mengine, hana mkakati aliyowasilisha, lakini hoja za vipaumbele zimepita, na kwa kawaida bajeti itakwenda na vipaumbele vilivyowekwa. Kwa hiyo niwaombe, tumefanya kazi ya kuandaa hii miongozo, tumeisambaza, tushirikiane kufanya mapinduzi ya ajenda kwenye mashineri zetu, ili mikakati yetu kwenye halmashauri zetu ifate local context pale walipo. Tutaweza kutoka kwa haraka. Hata hayo mambo ya malezi na makuzi watayasikia kwa haraka, masuala ya kuna sheria gani watasikia kwa haraka, masuala yote ya kuhusu kwamba tuvaeje, mila na desturi ziweje, tuongee vipi, watayasikia kwa haraka badala ya kubakiza kwenye sera hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, muda ni mdogo, mambo ni mengi. Ningependa kusema machache kuhusu hoja za kamati tumezipokea, kuhusu masuala ya maendeleo ya vyuo vyetu kuwa ya ubia. Ndiyo, ni wakati mwafaka umefika wa kufikiria hizi hosteli zetu zijengweje pamoja na ushirikiano wa sekta binafsi ziweze kuwa nzuri ili mapato haya yaongezeke. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu ameongelea tena swala linalomuumiza sana la kuhusu ushirikishwaji wa wanaume katika masuala yote ya wizara hii. Nimuhakikishie tumeanza vizuri, wizara wala haikuwepo miaka iliyopita. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jambo kubwa kuileta hii wizara, akaanza na hawa wanawake ambao changamoto ilikuwa inaelemea sana, lakini kadri tunapokwenda tunaona kwamba takwimu zinabadilika, wanaume pia wanakatiliwa. Nimuhakikishie kwenye mikakati yote ya kutetea watoto wa kike kuanzia kwenye madawati ya ulinzi mashuleni, kwenye hayo mabaraza ya watoto, sheria yenyewe ya watoto, mabaraza, madawati ya vyuoni ni watoto wa kiume na wa kike. Hata Iringa mwaka jana tarehe 19 Novemba nilienda kwenye kongamano la wanaume wa siku yao wanaume duniani tarehe 19 Novemba. Huu ni mwanzo wa safari ya kufika kule kutengeneza vizuri mchango wa wanaume, kuzifanyia changamoto zao vile vile.
Hebu panga kodi upya.
Lakini kwenye kitabu changu cha hotuba, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeonyesha pale kwenye ukurasa wa 55 aya hii hapa inayosemea ya 104. Tuna sekta zingine zinatoa mikopo vile vile ambayo inahusisha wanawake na wanaume. Mfano, kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, mifuko hii 75 ikijumuisha 63 inayomilikiwa na serikali na mifuko 12 iliyo chini ya sekta binafsi. Hadi Aprili 2025 mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 3.5 imetolewa, ambapo kiasi cha shilingi trilioni 1.7 sawa na asilimia 49 imetolewa kwa wanawake, na kwa upande wa wanaume zilitolewa shilingi trilioni 1.8 sawa na asilimia 51. Mheshimiwa Naibu Spika, hii inaonyesha kwamba kuna mtandao mpana wa upatikanaji wa fursa za kiuchumi kwa wanaume pia, sio kwa wanawake peke yao, lakini kutokana na changamoto za mila kandamizi zinazowaathiri zaidi wanawake, ndio zilitengenezwa program chache kwa ajili ya kuwanyanyua hawa wanawake waende kwa kasi zaidi. Lakini kama vile haitoshi, Daktari Samia Suluhu Hassan akaona hapana, isiwe kesi, natengeneza mfuko mwingine wa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao unahusisha mtu mmoja mmoja, wala sio kikundi, wanawake na wanaume. Takwimu zilizopo hapo za Machi ilikuwa ni kama milioni 100 na kitu zimetolewa, lakini kwa sasa hivi kwenye eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, rekodi inasema tayari wafanyabiashara ndogo ndogo 601 wameshapata mkopo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.1, lakini kuna maombi 2092 yanaendelea kuchakatwa yenye thamani ya shilingi bilioni 3.5, na leo tumeomba bilioni 12. Mkitupitishia, ina maana mwaka wa fedha unaoanza Julai, wanaume wafanyabiashara ndogo ndogo.
Tutayaandika na tayari yameshaandikwa hapa, tutayahariri na kuyawasilisha. Na kwa haya machache sana, naomba kutoa hoja tupitishiwe bajeti yetu tukatekeleze.
Hoja imetolewa, imeungwa mkono. Asante Mheshimiwa Waziri. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.
Na mtazamaji wa Bunge Television popote pale unapoendelea kuyafuatilia matangazo haya, sasa bunge zima linakaa kama kamati ya matumizi kupitia kifungu kimoja hadi kingine cha bajeti hii inayoombwa na wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Wasichana na Makundi Maalum. Wananchi mara baada ya kuangalia bajeti
Habari wakati huu ya matumizi iliyoombwa hiyo, basi baadaye bunge litakaa kama kamati ya fedha kwa mwezi wa mara baada ya uwasilishaji wa hoja yake kuwasilishwa.
hiyo ya matumizi iliyoombwa na Mkemia Mkuu wa Serikali kwa wanafunzi wamaliza mafunzo ya elimu kwa umma kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Mtakatifu Francis Mbeya, maarufu zaidi St.
Sasa bunge linakaa kama
Francis Girls Secondary School. Shule hii inapatikana eneo la Forest ya zamani jijini Mbeya. Inatambulika kwa wanafunzi wake kufanya vizuri zaidi katika mitihani ya taifa hasa katika masomo ya sayansi. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ilianzishwa chini ya sheria namba 8 ya mwaka 2016, ambapo pamoja na majukumu mengine, sheria hii inaipa mamlaka jukumu la kutoa elimu kwa wadau. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kupitia mpango wa elimu kwa umma imetoa elimu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya St.
Katibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kamati yako ijielekeze kwenye kitabu cha kwanza, matumizi ya kawaida.
Francis. Meneja wa maabara ya sayansi jinai, biolojia na vinasaba Fidelis Mugure amesema lengo la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali TCRA kufanya mafunzo hayo ni sehemu ya mpango wa kuhamasisha wataalamu hao wa siku za usoni kupenda masomo ya sayansi na kuzijua shughuli za mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Kitabu cha pili, matumizi ya kawaida. Fungu 53, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kifungu 1001, shilingi bilioni 4 milioni 516 293,405. Kifungu 1002, shilingi milioni 941,735,035.
Ikiwepo wanafunzi wa shule za sekondari, ni kuongeza uelewa wa shughuli mbalimbali za mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Kifungu 1003, shilingi bilioni 1 milioni 411 233,000.
Tunafahamu taasisi yetu kama mamlaka inafanya shughuli mbalimbali ambazo ni za kisayansi. Kwa hiyo mamlaka imeendelea kuwa inawekeza kwa wanafunzi ili kuelewa shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, lengo kubwa
Kifungu 1004, shilingi milioni 718,604,000. Kifungu 1005, shilingi milioni 414,657,000.
ikiwa ni kuwa motivate, kuwapa hamasa katika kufuatilia, lakini pia katika kuyapenda masomo ya sayansi.
Kifungu 1006, shilingi milioni 638,500,089.
Lakini ukiacha kuwapa hamasa wanafunzi, lakini pia tunafahamu jamii ikiwa ina uelewa wa shughuli za mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, basi hata malengo ya taasisi yetu ya kuboresha huduma za kiufundi pia yanafanikiwa.
Kifungu 1007, shilingi milioni 588,189,000. Kifungu 1008, shilingi milioni 588,017,581.
Kwa hiyo leo tumekutana na wanafunzi na walimu wa shule ya St. Francis hapa Mbeya na tumetoa mafunzo au uelewa katika mada mbalimbali ambazo zinalenga katika kuelezea na kufafanua shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Kifungu 1009, shilingi milioni 490,489,089. Kifungu 2001, shilingi bilioni 15,613,730,037.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ina makadirio makubwa na wanafunzi wa shule ya sekondari ya St. Francis kwa sababu ni moja kati ya shule ambayo wanasoma masomo ya
Kifungu 2002, shilingi bilioni 1 milioni 812
Tunaweza pia tukatengeneza kizazi bora cha wanasayansi ambao watakuja kuhifadhi majukumu mbalimbali katika taasisi yetu ambayo pia yanalenga katika utekelezaji wa majukumu ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
100,058. Kifungu 3001, shilingi bilioni 1 milioni 738,516,000.
Kwa wanafunzi 74
Kifungu 3002, shilingi bilioni 1 milioni 256,618,000.
Francis inabadilika na kwa levo yao ya kitaaluma na kwa wingi wao, kuna dhana mbalimbali za kisayansi ambazo sasa hivi
Kifungu 3003, shilingi bilioni 1 milioni 761,482,000.
Ngoma kali hiyo.
public science inabadilika na pia lakini pia wa maabara wanabadilika.
Kifungu 4001, shilingi bilioni 2 milioni 982,859,614.
Kwa namna ambavyo tumewasilisha mada na maswali ambao wanafunzi wameuliza na sisi tuliowasilisha mada tumeuliza baadhi ya maswali, tumeona ujibiji wao umeonyesha kuwa hapa kuna wanafunzi wa sayansi ambao wana nia ya kujifunza sayansi.
Kifungu 5001, shilingi bilioni 13 milioni 642,519,019. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kamati yako ijielekeze kwenye kitabu cha 4, matumizi ya miradi ya maendeleo.
Kuna dhana mbalimbali ambazo tumewauliza, lakini tumebaini wana uwezo mkubwa wa kutambua dhana au concept mbalimbali katika masuala ya vinasaba, lakini pia kwa kemia kwa ujumla.
Kifungu 1003, shilingi bilioni 7 milioni 731,456,000.
Kwa hiyo kwa namna ya wingi wao wanavyowasilisha, ni matarajio yetu kuwa wanafunzi wao wataweza kuja kuwa wajumbe wazuri wa baadaye katika
Kifungu 1009, shilingi milioni 90. Kifungu 2001, shilingi bilioni 1 milioni 200.
Unakoelekea Dula ni huko.
Naibu meneja wa maabara ya chakula na dawa
Kifungu 3001, shilingi bilioni 1 Na mbili shilingi bilioni 2 milioni 500. Kifungu 3003 shilingi bilioni 10 milioni 500.
Yaani mpaka anashindwa kumpandisha kitandani.
Kifungu 5001 shilingi bilioni 3.
Bunge inafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako imemaliza kazi.
Bunge inarejea.
Bunge limemaliza zoezi hilo la kupitia vifungu hivyo vya matumizi vilivyopo wizara hiyo na matumizi yake kwa makadirio wa fedha 2025 2026.
Plani yetu tumekidhi ile lengo la kutoa elimu kwa wanafunzi wetu. Kwa kweli mapokeo ya elimu ni mazuri sana kama ambavyo tumeweza kuona wanafunzi wetu tulivyowafundisha na wenyewe wamekubali na wamekiri kwamba wamepata elimu zaidi na wamejua zaidi kuhusu mamlaka inafanya nini.
Na sasa bunge litaendelea kama bunge na litamuita kamati kuu ya matumizi kuitisha naibu spika atamwita mtoa hoja ili kuweza kujulisha yake anayohoja wabunge kuhusu wale ambao wanaoona kwamba bado kuimarisha hata hoja kuhusu na wakati wabunge watakaposhiriki naibu spika atachukua wake.
Lakini pia wamekuwa na hamu zaidi ya kusoma masomo ya sayansi na pengine walikuwa hawajui kama sayansi unaweza ukawa na field ndani yake nyingi namna hiyo. Kwa hiyo wao pengine walikuwa wanaona labda kuwa injinia au kuwa daktari au kuwa mwalimu, basi sayansi imeishia hapo.
Bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum ambayo imewasilishwa na kemia za wanawake na wanawake Tanzania.
Lakini kutokana na elimu tuliyowapa tumewafundisha kwamba sayansi ina field nyingi. Ukisoma kemia, biolojia na fizikia na hesabu unaweza ukafanya kazi zaidi ya kuwa daktari, zaidi ya kuwa mwalimu, zaidi ya kuwa injinia au kuwa mkemia pia.
Na sasa tuendelee na bunge la
Na wakemia wenyewe hao wamegawanyika, wakemia wapo wa aina mbalimbali.
Mtoa hoja.
Kwa hiyo leo wamefurahi na wamejua, na ninaamini kwamba kwa elimu tuliyowapa basi huko mbele ya safari watakuwa wanakumbuka na wanajua watasoma bajeti katika sayansi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kanuni ndogo ya 3 A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari
Kwa hiyo wakachannel kwenye field mbalimbali za sayansi.
Matumbo ameongeza kuwa kamati mkuu wa serikali itaendelea kuhamasisha masomo ya sayansi kwa wanafunzi wa sekondari kwa kutoa zawadi kwa wanafunzi wanaofanya vizuri kwa
2023, naomba kutoa taarifa kwamba Bunge lako likikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi zake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Kwa hakika mamlaka inaendelea mkono mkuu wa serikali kama mamlaka au kama taasisi ambayo imekuwa ikiwazawadia wanafunzi wanaofanya vizuri kwenye masomo ya sayansi, yaani mwanafunzi wa kwanza mpaka watatu anayefaulu Tanzania kwa form 6 na form 4 huwa wanapewa zawadi katika kila mwaka.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa mtawahoji. Kama bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2025 2026.
Kwa hiyo wanakuja mamlaka pale wanapata zawadi pamoja na walimu ambao wanawasimamia kemia, biolojia.
Nani kwenye wastaafu Kiatumishio
Lakini pia tutegemee wametuahidi kwamba watakuwa wanafunzi bora na mwaka huu wanatamani kuchukua tuzo nyingi zaidi.
Wanawake Simba. Mheshimiwa Waziri.